بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Leo ikiwa ni tarehe 20 min shahri llahi al-Muharram mwaka 1447, katika darsa ya risala Aqidatu al-Imam al-Mujaddid Muhammad ibn Abdul Wahhab rahimahullah ta'ala بشرح معالي الشيخ صالح الفوزان حفظه الله تعالى. Tulikuwa tueleza au tusoma maelezo ya maneno al-Imam al-Mujaddid rahmatullahi alayhi aliposema: wa'taqidu anna al-Qur'ana kalamullah munazzalun ghayru makhluq, kuwa itakidi Qur'an ni maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala yaliyoteremshwa na Jibril kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala, wala sio kuwa Qur'an ni kiumbe, sababu maneno ya Allah ni sifa katika sifa za Allah subhanahu wa ta'ala, na sifa za Allah hazikuumbwa. Al-Allama Al-Fawzan hafidhahu Allah akaeleza hapa baadhi ya itikadi za waliopinda katika itikadi hii adhimu, akawazungumzia Al-Jahmiya, Mu'tazila na makundi mengineo katika yale yaliyoteleza katika itikadi yao juu ya jambo hili. Tulifikia katika makundi aliyoeleza Al-Ash'ira, kundi linalojulikana kama Al-Ash'ira wanaojinasibisha na Abu al-Hasan al-Ash'ari rahimahullah, ambaye mwisho wa maisha yake alirudi nyuma akafuata i'tiqadi ahli sunnati wal jamaa, bali akaandika vitabu juu ya hilo. قال العلامة الفوزان حفظه الله تعالى: جاءت الأشاعرة، kisha wakaja kundi la Asha'ira, فأتوا بقول غريب في هذه المسألة، wakaja na qaul geni ya ajabu katika masala haya. Na Asha'ira wao waamini katika nafsi zao kuwa asilimia 99 ya Waislamu ni Asha'ira, wao waamini hivyo. Nimeona interview ya karibuni ya Al-Jufri akijisifu akisema Asha'ira sisi tuko asilimia 99. Kuna bwana mmoja kabla huko alitaka kuonyesha uongo hawa watu, wao wasema Allah yuko juu, akazunguka mabarabarani auliza mtu mmoja mmoja katika Waislamu, fikiri ni Misri kule, aina Allah? Kila anayemuuliza sema fi sama, hao 99, asilimia 99 anaudai huyo na wenzake. Yani watu ukaa wakaota tu, fikiria, yani Waislamu hao wote wafuate nyinyi. Aqida sahihi yaenda na fitra ya mwanadamu. Muulize Muislamu yote ami leo, wewe waamini Qur'ani nini? Atakwambia maneno ya Allah. Muislamu yote ajua Qur'ani maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala. Hizi falsafa mnazozungumza nyinyi hawaelewi, kama nitakavyoeleza. Na hakika hapa nikieleza itikadi ya Ash'ira kuhusu Allah subhanahu wa ta'ala na maneno ya Allah, kuna tulabi ilm hapa wamekaa watu nielewa, wachilia mbali awamu.
Kuna tulab ilm hawaelewi hiyo falsafa yenu, mpaka nipambanue niweke zaidi wazi, basi wamaanisha hivi, oh wamaanisha hivyo eh. Lakini wao wadai kwa asilimia 99 ya Waislamu ni kundi lao, yani ni wapotofu. Asilimia 1 tu ndio hao mnaoita mawahabi, sema hivyo. Haya, sikilizeni itikadi yao. Wao katika suala hili wataka kuwa kwenye manzila baina almanzilataini, la hum ma'a aljahmiya wala hum ma'a ahli sunnati wal jamaa. Qala la huwa ma'a aljahmiya wala huwa ma'a ahli sunna. Ashaira wao hawako na ahli sunna wala hawako na jahmiya, wako wapi? Faqalu alkalamu huwa almaana alqaimu bin-nafsi alilahiyya. Alkalam, kuzungumza huko ni maana yaliyosimama ndani ya dhati ya Allah subhanahu wa ta'ala. Bimaana Allah subhanahu wa ta'ala ana maneno katika dhati yake, lakini hazungumzi. Sasa tufanyeje? Amuita Jibril, sijui amuita vipi Jibril, maana hazungumzi kulingana na nyinyi, sijui sasa amuita vipi Jibril, lakini amuita Jibril atizame ni maneno gani anataka kuyasema, kisha Jibril amsaidia kusema, sababu yeye hasemi. Si umeelewa? Ndio itikadi. Yani kama wewe umekaa hivyo, maneno ya muhimu ndani, sio wewe hujui kuzungumza. Na mmoja nimemwona clip yake, mmoja fidhuli sana, apenda sana kuwatusi maulama wa sunna, atoa mfano eti wa kueleweka wa hii kalamu kwa ni maana qaimun bin nafsi alilahiyya, asema kama vile wale wazungumzi, kuna mashini imezumbuliwa leo, waiweka hapa kisha yatoka sauti huko, yani amfananisha Allah na bubu. Ta'ala Allahu amma yaquluna uluwan kabira. Hii mambo ya ajabu hizi, itikadi hizi chafu chafu hizi za kikufuru, waliyadhu billah. Wakati Allah subhanahu wa ta'ala mara ngapi katika Quran qala Allah wa qala rabbukum, maneno yako wazi, Allah subhanahu wa ta'ala azungumza. Na ndio liwapigia mpigia mfano wa mmoja katika salaf. Mmoja katika salaf alikuwa katika majlis ya hiwar mbele ya khalifa katika daula al-Abbasiyya, simkumbuki nani yule mu'tazili ambaye wako pale wakitahini watu kuwa lazima waseme Qur'an ni kiumbe. Akamuuliza swali yule mwanachuoni, akamwambia utajibu nini wewe? Yamkofisha kwa Allah, ye mwenyewe hamchi Mungu, lakini anamwambia utajibu nini wewe kesho mbele ya Allah akikuuliza wewe kwa nini umesema mimi nazungumza? Sawa. Wallahi mimi nikiangalia saa nyingine watu wa bid'a ndio nawaambia wao wasema ahlus sunna watumia akili, lakini hawa hawana akili kweli. Wewe umwambia mtu Allah akikwambia wewe maana yake vipi? Yule mwanachuoni akamwangalia akamwambia siku hiyo, siku ya kiyama, Allah akiniuliza kwa nini umethibitisha sifa ya kuzungumza juu yangu, nitamwambia si sasa hivi nakusikia wazungumza ya Allah. Si hivi waniuliza kwa nini umethibitisha hii sifa, nitamwambia ya Rabbi, na sasa hivi sina kusikia wazungumza, kwa nini nikanusha hiyo sifa? Fabuhita almubtadi' pale pale. Angalia yeye mwenyewe amwambia, akikuuliza mtu yaulizwa vipi? Si yaulizwa kwa maneno. Aambiwa kwa nini umethibitisha hii sifa, asema hiyo nitaiweka, nitaijibu siku hiyo, siku ya kiyama. Nitamwambia Mola wangu, ya Rabbi, na mimi sasa hivi nakusikia wazungumza, ndio hilo swali ulilonipa, ndio maana nikathibitisha kwanzia nilivyokuwa duniani, siwezi kuikanusha hiyo sifa. Mambo yako wazi kabisa. Ama watu hawataulizwa siku ya kiyama.
Je, si Allah alisema falanas'alanna alladhina ursila ilayhim walanas'alanna almursalin? Wataulizwa vipi hao watu ikiwa Allah hazungumzi? Si nyinyi mwajua kuwa Allah subhanahu wa ta'ala kabla ya kusimamisha kiyama, baada ya watu wote kuwaondoa katika huu ulimwengu, atatikisa hii ardhi na mbingu, kisha sema limanil mulku al-yawm lillahi al-wahid al-qahhar. Limanil mulku al-yawm. Na huwa wajisahau akitoa mawaidha sema kisha Allah atasema. Nyinyi mwasema hasemi, lakini huku mwasema hasemi, huku asema. Sasa tuelewe vipi? Tanaqudhat kwa sababu ya itikadi chafu walizokuwa nazo. Kwa wao wakasema maneno haya, huwa al-ma'na al-qa'im bin-nafsi al-ilahiyya. Mmeelewa sasa? Wa amma hadha al-Quran wal-kalam alladhi nazala ala ar-rusul fa inma huwa ibaratun au hikayatun an kalam Allah. Na wengine wanasema hakuna tofauti baina ibara na hikaya, pamoja na kuwa kuna makundi mawili, Ash'ari wasema ibara, nafikiri na Maturidia wasema hikaya, lakini yote mmoja. Yani hii Qur'ani hii tunaoisoma sisi, haya si maneno ya Allah. Na ndio nyinyi msishangae mkamsikia mtu asema kuwa Qur'ani ama mtume yupi mbora. Msikie clip moja yazunguka hii, sababu itikadi zao hawa ni chafu, hawaamini kuwa hii Qur'an ni maneno ya Allah, sababu wangeamini ni maneno ya Allah, haya maneno hayakuumbwa, ni sifa ya Allah. Sasa sifa ya Allah na Mtume Muhammad SAW alaihi wasallam ambaye ni kiumbe, kipi kitakuwa bora zaidi? Ni sifa ya Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini kwa sababu wao waamini kuwa hiki ni kiumbe, kwa kama ni kiumbe, sisi tunajua kiumbe bora Mtume Muhammad SAW alaihi wasallam bila shaka, lakini haya ni maneno ya Allah. Kwa wao wasema hii Qur'ani hii, haya si maneno ya Allah, haya maneno ya Jibril, haya maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala yako ndani ya nafsi yake. Jibril akaja akayatizama, akayazungumza haya, akaeleza kwa niaba ya Allah haya maneno. Umeelewa sasa? Shaira. Kwa hiyo haya si maneno. Wa amma hadha alquran wal kalam alladhi nazala fa inma huwa ibaratun au hikayatun an kalam Allah, fa huwa alquran alladhi ma'na makhluq. Hii Quran ambayo tunao sisi imeumbwa. Ndio Imam Ahmad katika zile hiwara alikuwa akiwekwa mbele ya Khalifa al-Mu'tasim, akauliza swali, idha mata al-Quran fi Sha'ban fama alladhi yaqra'uhu an-nas fi Ramadan? Si Qur'ani kiumbe, ikifa Sha'ban watu watasoma nini Ramadhani? Nishakufa kiumbe. Sema li'annahu 'abbara bihi Muhammad au Jibril an kalamillah, yani imma ni Muhammad au Jibril amemuelezea Allah subhanahu wa ta'ala anaotaka kuyasema kwa niaba yake. Wallahu la yatakallam, wasema Allah hazungumzi, wao wasema hivyo. Wa inma kalamuhu ma'nan qa'imin binafsihi yu'abbiru anhu ar-rasul, mazungumzo ni maana yaliyoko ndani ya dhati ya Allah, lakini mwenye kuyasema ni mtume. Fahum jama'u mutanaqidat lam yaqul biha ahadun ghayruhum, hawa jamaa wamekusanya mambo ya kugongana gongana, hakuna yoyote katika makundi ya bid'a wamezungumza maneno kama haya. Faja'alu alqur'ana ba'dahu ghayru makhluq wa huwa al-ma'na an-nafsi, wakaika Qur'an baadhi yake haikuumbwa, ambao ndio yale maneno yalikuwa katika dhati ya Allah, wa alfadhihi makhluqa, lakini lafdhi yake imeumbwa. Wako hapa katikati. Fahadha alquran alladhi ma'ana al'an laysa huwa kalamu Allah, wasema hii Quran ambayo tunayo sisi sahihi, wasema hivyo wao, si maneno ya Allah, ni masomo soma tu, si maneno ya Allah. Ashaira. Inma huwa kalamu Muhammad, haya ni maneno ya Muhammad au Jibril, au ni maneno ya Jibril, wa huwa makhluq, na imeumbwa.
Angalia yule kafiri katika Makuraish aliposema in hadha illa sihrun yu'thar in hadha illa qawlul bashar. Allah alijibu nini? Sauslihi saqar. Kwa maneno, kwa kusema kuwa in hadha illa qawlul bashar, haya ni maneno ya kiumbe mwanadamu. Allah hapo hapo akajibu sauslihi saqar, mtamtia katika moto wa saqar kwa uongo aliozua. Hawezi Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam wala yoyote katika viumbe kuja na maneno kama haya, na ndivyo alivyokuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam akiwaambia, qul ma yakunu li an ubaddilahu min tilqa'i nafsi in attabi'u illa ma yuha ilayya. Huu ni wahi unaotoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Wala Mtume sallallahu alaihi wasallam haongezi hata neno moja, walau taqawwala alaina ba'd al-aqawil, angetusemezea tu baadhi ya maneno tu akaongeza katika Quran, la akhadhna minhu bil yamini thumma laqata'na minhu alwatin. Allah sema ningemwangamiza. Haya maneno azungumzwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kuwa angemwangamiza Mtume sallallahu alaihi wasallam lau kama angeongeza baadhi ya maneno. Hakuongeza hata neno moja, vile vile alivyoteremshiwa akafikisha alayhi salatu wassalam kwa uaminifu kabisa. Kisha aje mtu kusema kuwa ni maneno ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sasa ukisema hivi, si ndio umewapa nguvu kufaru wanaosema maneno kama haya, wakati Allah subhanahu wa ta'ala akataa kabisa jambo kama hili, mpaka kumwambia mtume wake sallallahu wama kunta tatlu min qablihi min kitabin wala takhutuhu biyaminika idhan lartaba almubtilun. Akajalia mtume wake hajui kusoma wala kuandika, kwa sababu wangetia shaka watu waovu, watu wa batil. Sasa nyinyi ndio mwapa nguvu wale mwasema Mtume Muhammad sallam yeye ndio aliyozungumza maneno. Jamaa Ashaira. Au anna Jibril akhadhahu min al-lawh al-mahfuz, au wasema Jibril ameyachukua haya maneno kutoka katika al-lawh al-mahfuz, fahuwa laysa kalamu Allah, si maneno ya Allah, wa inma huwa hikayatun an kalam Allah, ni maelezo ya maneno ya Allah, lakini si maneno ya Allah. Au ibaratun an kalam Allah, ni ibara inayoeleza maneno ya Allah. Ibaratun hadha qawl asha'ira, wa hikayatun hadha qawl maturidiyya, kullu wahid, wote wamoja, wala faraq. Kulluhum yaqulun huwa laysa kalamu Allah, wote sema si maneno ya Allah, لأن كلام الله هو المعنى القائم بالنفس فقط، كما nilivyoeleza maneno ya Allah kwao ni maana iliyosimama katika dhati ya Allah, sio kuwa Allah azungumza. Fal Qur'anu ba'dhuhu ilahi wa ba'dhuhu bashari. Kwa hiyo hii Qur'an kuna baadhi yake ni ya kimungu na baadhi yake ni ya kiumbe. Mithlu maqalati an-nasara fi Isa, kama vile manasara wanavyomzungumzia Isa, ittahada al-lahut bin-nasut, yani Mungu ameingia pamoja na kiumbe. Al-lahut ni Mungu, an-nasut ni kiumbe, wameungana pamoja. Fa Isa ba'dhuhu min Allah wa ba'dhuhu makhluq. Isa baadhi yake ni Allah na baadhi yake ni kiumbe. Fakadhalika qawlu al-asha'ira yushbihu qawla an-nasara fi al-masih. Kadhalika qawli ya asha'ira imefanana qawli ya manasara juu ya Isa alayhi salatu wassalam. بعضه مخلوق وبعضه غير مخلوق، تناقضات والعياذ بالله، تناقضات. Na hivi ndivyo inavyokuwa ukiingia katika bid'a utajigonga sana. Leo sema hivi, kesho sema vile, ueleweki. Amma man iltazama bilhaqqi fahuwa walillahi alhamdu ala bayyinatin wa ala basira. Ama mwenye kushikamana na haki basi huyu jambo lake liko wazi, liko juu ya ilmu. Wa ahlu sunnati wal jamaa ma zalu yaquluna alquran kalamu Allah munazzalun ghayru makhluq minhu bada'a wa ilayhi ya'ud. Hii ndio kauli ya ahli sunna, Hawabadiliki, wasema hivi, Qur'an ni maneno ya Allah aliyoyateremsha, si kiumbe, yameanzia kwake na kabla ya kiyama yatarudi kwake. Wa innahu lakitabun aziz, hii Qur'an ni kitab aziz, ina izza. Ikifikia wakati watu watakipuuze kitabu, Allah atakiondoa katika ulimwengu. Watu watafungua misahafu, hakuna hata aya moja katika msahafu, kama alivyoeleza Mtume sallallahu alaihi wasallam, hakubaki hata aya moja katika hii ardhi. Kitabu aziz. Wewe angalia tu, angalia mfano, umehifadhi Quran, wacha kufanya muraja, uone kama itabakia. Yaondoka, haina haja na wewe. Mimi na wewe ndio tuhitaji Quran. Kitabu aziz, hakina haja na mtu yoyote. Ikiwa wewe ukifanyia kibri kitabu, hakina haja na wewe. Mimi na wewe ndio tukihitaji kitabu. Wewe acha tukufanya muraja sasa. Wiki moja, wiki mbili, unaponyoka hii, aponyoka hii, aponyoka, mwisho mna chochote. Sababu hakina haja na wewe, chaondoka. Wamtuhina ahlu sunnati min almu'tazilati ala yadi alma'muni fi hadhihi almas'ala, na ahlu sunna walitiwa katika mitihani na ibtila kutokamana na mu'tazila waliokuwa na khalifa al-Ma'mun katika suala hili la Qur'an. Wa'udhiba al-Imam Ahmad 'inda hadhihi al-mas'ala, na al-Imam Ahmad aliadhibiwa sana, akafungwa jela miaka kwa ajili ya suala hili, kwa ajili ya suala kwa lazima aseme Qur'an ni kiumbe. Al-Ma'mun yuridu an yulzima an-nasa bi'aqidati al-mu'tazilati fi al-Qur'an wa annahu makhluq. Khalifa al-Ma'mun alitaka kuwalazimisha watu waitakidi itikadi ya Mu'tazila kuwa Qur'an ni kiumbe. Wa ahlu sunnati abaw wa rafadhu, ahlu sunnati walikataa kata kata itikadi hii. Wa fi muqaddimatihim al-Imam Ahmad rahimahullah, na aliyekuwa mbele kabisa al-Imam Ahmad ibn Hanbal, imamu ahli sunnati al-mubajjal rahimahullah. Allahu akbar. Alisimama al-Imamu Ahmad kupinga ili jambo kabisa, na kila aliyelegeza kamba katika wanaovyuoni wa sunna aliwakata, kila aliyelegeza kamba. So lakini mimi nitauawa, nimekubali, kando. Akasimama kisawa sawa mtu mmoja katika Ahlus Sunna, akawa ni sababu ya umma mzima Allah kuubakisha katika itikadi sahihi, rahimahullah. Abau an yaqulu wa an yakhda'u li hadhihi almaqalati alkhabitha, akakataa kunyenyekea kukubali haya maneno mabaya machafu. Fathabbatahum Allahu ala aliman, Allah akawajalia kuwa imara ahli sunna katika iman. Wa khadhala Allahu almu'tazila wa man naha nahwahum, na Allah akawanyima nusra Mu'tazila na wale waliofuata itikadi yao. Walam yahsulu ala ta'irin illa alfadhiha wan-naksata wal'iyadhu billah, hawakupata jambo lolote kubwa isipokuwa walipata fedheha tu, walipata fedheha na kile walichokikusudia hawakukipata. Asli ya naksa ni mtu kuwa mgonjwa kisha apoe, kisha yale maradhi yakamrudia tena, yani kama wangeuka tu, hakuna la maana lilolipata. Wa ma'al asaf, na hapa pasikilizeni vizuri, anna ba'd al-kuttabi yaqulun, baadhi ya waandishi wa habari vina nani na wengi wanaofanya hivi mahizbi wasema mas'alatu al-qawli bi khalqi al-Quran au adami khalqihi mas'alatun la ta'ila tahtaha, mas'ala kuwa Quran imeumbwa haikuumbwa hakuna faida ndani yake, hakuna haja. Kama sasa hivi kumezuka kundi, naona sijui nani amesoma magister sijui kitu gani wapi, jamia gani iko hapa hapa Kenya. Kuna jamia siku hizi hapa Kenya za nini, sio tu nini, nasahau jina. Wameunda kikundi chaitwa Ana Muslimun, I am a Muslim. Unajua maana yake? Sema wao wamekaa wakatafakari, wakakuta kuwa Waislamu wamesambaratika kwa sababu ya haya makundi, Salafism, Sufism, sio Shiazism, haya uzuzuzim kama wewe. Sasa wao wafanya bidii, wataka kuwaleta watu wote pamoja, unaelewa, bila ya kuangalia madhehebu yako. Wewe bora useme ana Muslim. Kundi mpya lilitoka laitwa ana Muslim. Mimi ndo nawaambia kila siku, msibabaike mkashtuliwa mkasikia fulana na magister sio na doktora. Kuna watu wanazo hizi kama kadi za hospitali tu, hamna kitu humu kichwani, small machine humu juu hamna kitu. Mtume sallallahu alaihi wasallam, wasataftariqu hadhihi al-umma ila 73 firqa kulluha fi an-nar, kulluha fi al-janna. Mpaka mashia bwana, usione tu wanataja makundi, mpaka mashia wanataja pale ndani. Yani yeye yuko tayari kukaa na mtu ambaye amtukana Abu Bakr as-Siddiq, Umar Khattab wa kufurisha, amtukana Ummul Mu'minin Aisha, kuffar haula, amtusi Aisha radhiallahu anha, wewe wakaa naye meza moja ati we are Muslim. Vipi? Hawakufaulu Ikhwanul Muslimin miaka yote hiyo, mtakuja kufaulu nyinyi mtoka kwenye nini hizi jamia za vichochoroni huku kwetu, ndio mtakuja kufaulu nyinyi? Uffil lakum, kutaka kukusanya baina dhabbi wan nun, samaki na fisi na nani na nani, chukua wanyama wa nchi kavu na wa baharini kisha wafuge pamoja. Akili mbovu kabisa. Yani wasiwalingania Waislamu kurudi katika haki. Na subhanallah, hii ndiyo tuhuma inayoenezwa kuwa salafiyun waleta furqa baina ya watu. Sisi hatuleti furqa, sisi tufarikisha baina ya haki na batil, ili wewe mtu wa batil urudi katika haki. Hata Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ampewa tuhuma kama hii, Muhammadun farraqa baina an-nas. Tulikuwa tuko kitu kimoja, utafikiri watu wa jahilia walikuwa kitu kimoja na walikuwa wakipigana kila siku, lakini akasingiziwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kuwa dawa yake aliyokuja nao ya kheri na saada ya dunia na akhira, amekuja kuwasambaratisha watu. Hatukuja kusambaratisha watu, tumekuja kuambia watu kuwa hii ni haki ifuate, hii ni batil wacha. Sasa wewe umeamua kushikilia batil, nani anayefarikisha watu? Ni wewe, mtu wa batil, si mtu wa haki. Halafu nyinyi mtaka mufanye batil, muzungumze batil, kisha mnyamaziwe katika ile batil. Wallahi hatuwezi kunyamaza. Walladhi rafa'a as-samaa bighairi amad, hatuwezi kusimama na kunyamaza mwafanya batil, mwasema batil, kisha sisi tufunge mikono twawaangalia. Semeni mpaka mchoke, hakubakisha mtu, hatuwabakishi, tunao mpaka watu wajue hii ni haki na hii ni batil. Wakadhalika nufassilu alayat walitastabina sabilu almujrimin. Hivi ndio Qur'an imekuja kupambanua mpaka ijulikane njia ya wakosefu ni ipi na njia ya watu wa haki ni ipi. Kwani wewe hujui kama Qur'an inaitwa Furqan? Tabaraka alladhi nazzala alfurqana ala 'abdihi liyakuna lil'alamina nadhira. Nenda kasome kwa nini inaitwa Furqan. Kwa hiyo hawa jamaa hawa kila kitu kwao okay bwana, haina neno. Wewe sema nini? Quran makhluq, poa. Na wewe sema nini? Si makhluq, poa. Hatuendeni jamaa. Ah, hii bala gani? Yani unaona kama ni kitu kidogo. Wala tahtaji ila inqisam ya akhi, haina haja watu kugawanyika, sema hivyo. Wal-Imam Ahmad mukhti'un indama imtana'a. Imam Ahmad asema mwanzo ankosea, kwa nini ankataa? Au hadhi umur siasia, haya ni mambo ya kisiasa, maana hawa siasa ndio ibada yao. Hizbiyun siasa ndio ibada yao. Wallahi watu wa ajabu sana. Mimi nikiwaambieni kitu mtashangaa. Hawa Ikhwanul Muslimin sasa hivi alipofariki Sheikh Rabi' rahmatullahi alayhi, wasema yeye ndiyo masuulu wa damu zinazomwagwa kule Iraq. Kwa nini? Kwa watoto urongo, yani usingizia urongo mwingi. Lakini mimi nataka kuambia ni kitu kimoja. Ikhwanul Muslimin na wahizbiyun, alivyokuwa Khomeini yuko France kule, kabla Mfaransa hajamleta kuja kutawala Iran, sababu ile ilikuwa ni mpango wa makafiri kumleta Khomeini pale Iran.
Ni mpango umepangwa na makafiri vizuri kabisa. Wao wenyewe wakiri kuwa walikwenda kwa Khomeini na kuzungumza naye na nini, wakapanga na yeye mipango. Alivyokuja Iran akaichukua ile Iran, pia wakaenda kumpongeza kwa hilo. Ikhwan Muslimina wakasimama na nani? Na Iran. Saddam Hussein alipopigana na Iran wakamuita ni kafir ba'thi, mkomunisti huyu, kafiri. Nani? Saddam. Wakasimama na nani? Na Khomeini dhidi ya Saddam Hussein. Sikizeni vizuri, mjua watu wa ajabu sana. Saddam huyu huyu akavamia Kuwait. Saddam alipovamia Kuwait, mamlaka ya Saudia ikaingilia katika kuwasaidia ndugu zao wa Kuwait, na Saddam huku ameleta jeshi kwenye mipaka ya Saudia, asharusha mabomu kadhaa ndani ya mamlaka. Wakataka msaada kwa Muamerika awasaidie kisilaha ili wamzuie nani? Saddam. Ghafla Abdullah al-Mu'min Saddam, Ikhwan Muslimin wanasema nani? Saddam, ambaye yule yule walikuwa wako dhidi yake wakati pia na Iran, wakamsapoti kwa sababu maadamu wewe wapiga Saudia, sisi tuko na wewe, hata ukawa khabith mukhabbath. Nia yao nini? Nia yao ni kuivunja itikadi ya tauhid sahih. Nia yao ni kuondoa watu waitwa hawa waitakidi itikadi sahih ya ahli sunnah wal jamaa. Huo ndio adui mkubwa kwao. Kwa kila jambo lao wao ni siasa tu, na pale mahali pana maslaha na wao kisiasa watasimama na yule mtu. Gaddafi alivyokuwa yeye ndio rais, wenda kwake kumsalimia, kumpitia pale, kumjulia. Alivopenduzwa tu, kafir khabithi huyu. Hao hao jamaa. Na kuna bwana mmoja sijui nani kakusanya maneno ya mashehe wao kabla na baada, utaona vile yanavyogongana. Kwa hao wasema hakuna haja Imam Ahmad alikuwa minyane, hakuna haja. Hum adhabu al-Imam Ahmad laysa min ajli mawqifihi min al-qawl bi khalq al-Quran, bal adhabuhu li'annahum yakhafuna an yuqalliba an-nas alayhim. Jambo likageuzwa siasa. Ati Imam Ahmad alikuwa hawana haja na yeye kusema Qur'an ni makhluq, wao walikuwa wamuogopa awageuze watu wapendue serikali, kwa sababu ndo kazi yao. Fahiya mas'alatun siyasiyya, sema ni mambo ya kisiasa tu na wala siasa hamuijui. Yani kuna mambo subhanallah ya ajabu sana watu wazungumza. Hakadha yaqulu haula alkutab aljuhal au almughridun ya ashab hawa. Hivi ndivyo wanavyozungumza hawa waandishi wajinga au wafuata wa matamanio. Wayaquluna mas'alatu alqawli bi khalqi alquran la tastahiqu kullu hadha. Mas'ala kuwa Qur'an imeumbwa ikuumbwa haina haja ya mambo yote makubwa haya, kwao si kitu. Kwao hata kusema kuwa Allah yuko juu kwao si chochote. Lakini kuna aima katika aimatu ahli sunnati wal jamaa ambao wamekaa chini wakaandika kitabu, mtu mujallad mzima aandika al-ulu lil-Ali al-Ghaffar l'Imam al-Dhahabi, aandika kitabu kizima kwa sababu ya swala hili. Na kuna watu wamekaa humu mashallah, wao waerevu zaidi, waona si chochote jambo la aqida. Hakadha yaqulun liannahum imma juhalun lam yudriku al-khatar. Hivi ndivyo wanavyosema, sababu imma ni wajinga hawajui ile hatari iliyoko ndani ya kauli hii, wa imma annahum mughriduna mu'tazilatun wa yuriduna an tamurra hadhihi almas'ala ala an-nas. Na imma hawa watu ni watu wa kufuata matamanio ya nafsi, ni mu'tazila, wanachokitaka ni kwa hili suala lipite lipenye baina ya watu, iwe sawa tu. Wayuqalu la tastahiqu kullu hadhihi aljalaba, aina haja kelele zote hizi na fujo lote hili. Hadha mawjudun al'an, ili jambo lipo leo fi kitabatihim fi suhufi wa fi almuallafat, waandika maneno katika magazeti yao, katika vitabu vyao. Falhasil anni nabahtu ala hadha lialla yaghtarra ahadun bikitabati haula. Falhasil, mimi nimetanabaisha hili ili watu wasighurike na kile wanachokiandika hawa watu. ويقول المسألة سهلة والمسألة لا تحتاج إلى كل هذه الردود. Sema jambo sahali, Haina haja ya rududi hizi zote. Tamyia walifanya majimaji ili jambo kuwa jambo dogo. Sheikh asema bali almas'alatu khatiratun jiddan, bali ha mas'ala ni hatari sana. Fa idha nafaina anna alqur'ana kalam Allah, tukikanusha kuwa Qur'an ni maneno ya Allah, idhan madha yabqa ma'ana, kitu gani kitabakia na sisi Waislamu leo? Wabitali tabtulu sharia, kinachofuata ni ibatilike sheria ya Kiislamu. Idha hudima ad-dalil al-awwal, idha hudima ad-dalil al-awwal laha والمصدر الأول بها بطلت الشريعة، والمصدر الأول بها بطلت الشريعة. Sema ikiwa ile dalili ya kwanza ambayo ni Quran imevunjwa, masdar ya kwanza yameharibiwa, basi sheria pia itaanguka. وهذا غرض المؤسسين لهذه المقالة الخبيثة, na haya ndiyo malengo ya wale walioasis hii itikadi chafu. Wa in kana kathirun min atba'ihim la yudrikuna hadha algharad, pamoja na kuwa wengi katika wafuasi hawajui malengo yao haya. Walakin hadha huwa almaqsud, sababu yataka tukumbuke kuwa asli ya Ja'd bin Dirham itikadi yake imechukua kutoka kwa nani? Yahudi. Yakfi anna hadhihi almaqalata ja'at min alyahud ala yadi al-Ja'd bin Dirham alladhi talaqaha 'an al-yahud, yatosheleza kuwa hii itikadi imetokamana Mayahudi, yatokamana Mayahudi. Ja'd bin Dirham amepokea kutoka kwa Mayahudi. Wa qawluhu wa'taqidu anna al-Qur'ana kalam Allah munazzalun, munazzalun kama yaqulu ahlu sunnah wal jamaa ghayru makhluq kama taqulu al-jahmiyya wa man sara ala rikabihim. Kwa hivyo ni uteremsho unaotoka kwa Allah, sio kiumbe, kinyume na wanavyosema Jahmiya na waliofuata mkondo wao. Hadhi aqidatun yajibu ala almuslimi an ya'taqidaha, ni itikadi ambayo ni wajibu ya muislamu kuitakidi. Wala yaqulu hadhi mas'alatun shakliya, mambo ya juu juu tu, magamba magamba, watu wasijishughulishe nayo. Chungeni sana, wallahi alazim, hao mabwana mahizbi yao kwa jambo la aqida sahali. Namuona yule mmoja mudbir wa Nairobi kule azungumza kuhusu kumtetea Sayyid Qutb. Sayyid Qutb sabba al-anbiya, sabba Musa alayhi salatu wassalam, amemtusi Musa, amemtusi Uthman radhiyallahu anhu wa ardha kwa matusi mengi. Lakini hawa ni madayuth, hata kitukana sahaba mbele yake yeye kwake ni sawa, maadamu yule mtu aliyezungumza pale yuko kwenye kundi lake, basi aseme anavyotaka, hakosei yeye, aseme anavyotaka, haina haja, haina hivi, haya mambo ya kawaida. Salafi hawezi kumtukana sahaba. Nani alikwambia hivyo? Muwahhid aweza kufanya shirki bila ya kujua mpaka atanabahishwa. Sasa maneno yaingia akilini kabisa. Wallahu musta'an. Kwa hiyo watu wawachunge sana watu hawa ambao wana diatha katika itikadi yao, wallahu musta'an. قوله منه بدأ إليه يعود أنه تكلم به حقيقة إن شاء الله تعالى يتزungumzia katika kikao kitakachokuja. Subhanaka wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Barakallahu fiik.